Hemedi Morocco ndiye aliyefanikiwa kuipeleka timu katika mashindano ya AFCON. Nani anabisha? Hemedi Morocco amefanikiwa kupeleka kwenye mashindano ya CHAN. Hatukwenda kwa sababu ya kura, tumekwenda kwa sababu ya uwezo. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lenye watu zaidi ya milioni ngapi? Milioni 60, si ndio? Nani mwenye dhamana ya kusimamia kwenye upande wa football? Nikupe kitu kimoja kidogo tu. Wakati Hemedi Morocco kocha msaidizi anakwenda kuisimamia timu kama kaimu kocha mkuu, ilikuwa Ivory Coast 23-24 kwenye mashindano ya CHAN. Mechi ya kwanza Tanzania tunakwenda kucheza na DRC ya Congo iliyotimia. Nisikilize Mavara wewe.
Nakusikiza vizuri.
DRC ya Congo ngoma inaisha bila bila. Mechi ya pili tunakwenda kucheza na Zambia, Zambia iliyotimia inakwenda kuchomoa jioni, ngoma inaisha bila bila. Huyo ndio Hemed Morocco. Kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limemwamini, kwa nini Simba tusimwamini?
Ifike wakati sasa tumwachie timu Morocco.
Hayo ni mambo ambayo tunawachia management ya Simba. Wao wakiona umefika wakati wa kumkabidhi Morocco kwa kocha mkuu wa Simba Sports, mashabiki tuko tayari kumsupport. Lakini pia lazima tuchukue muda tuwapongeze sana management ya Simba. Hili lililotokea kwa Fadlu Davids kutuacha kwenye timu sio kwa mara ya kwanza. Leteni historia ya miaka 3 nyuma alivyofanyaje ilivyopita. Juma Ramadhani Mgunda Guardiola nene anatangazwa saa 4 ya usiku, timu saa 6 dakika 45 inapanda ndege na kwenda wapi? Na kwenda Malawi. Simba Sports tukwenda kupata matokeo, kweli sio kweli? Maana yake nini? Tuna viongozi wa Simba wenye macho, tuna viongozi wa Simba wenye mitazamo. Leo Suleiman Matola Veron kaenda kuwachimbua madini. Umeona kuna mwamba kavaa jezi namba 18 anapiga anaachia. Hii ndio Simba Sports. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuwa mabingwa wa ligi NBC. Yes. Hapa nataka niongee na mashabiki wa Simba kwa dakika chache. Tunaingia katika vita, vita ya watu ambao wanatafuta ubingwa kwa fedha na vita ambayo watu wanatafuta ubingwa kwa jasho. Sisi Simba tunachoamini tunakwenda kuupigania ubingwa kwa jasho na damu. Kuna muda mwingine vita hii sio silaha, vita ni nini? Akili.